Lakini mwishoni ukiona mtu ametunza utakatifu mpaka dakika ya mwisho, ndio maana Paulo anasema nimewekewa taji, kwa sababu tangu alipompata Yesu alidumu na yeye. Bwana asifiwe sana. Hata akaweza kuongea kwamba kuishi kwake ni Kristo na kifa ni faida, kwa sababu maisha yake yote aliishi kama Yesu anavyotaka aishi. Kwa hiyo alikuwa na uhalali wa kusema ninamiminwa na sasa nimeandaliwa taji. Na anasema si mimi tu, bali wale wote watakaovipiga vita vizuri wakamaliza mwendo vizuri, kuna taji mwishoni. Lakini si rahisi kumaliza vizuri. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi kuanza vizuri. Wengi wanaanza vizuri, ndio maana unaona wengi wanaokoka, lakini wanaobaki na huo wokovu wachache. Dunia ni tambala lililolainika tayari, tambala bovu. Kwenye maandiko Biblia inasema dunia hii mbovu. Sasa kitu kibovu nakijua, manake hakina usalama. Bwana asifiwe sana. Dunia haina usalama. Naomba feni zizimwe. Tuwashe taa za mbele. Dunia mbovu manake usalama wake ni mdogo sana. Kwa hiyo ukishikamana nayo tu inaweza kukutupia huko. Sasa Mungu anaangalia mwishoni, na hapa tunajifunza silaha. Ninaposema silaha ni kama risasi ambayo shetani anazitumia kuharibu mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Risasi au panga au mashoka, silaha anazozitumia shetani kuharibu mahusiano ya mtu na muumba wake. Kwa hiyo tuliangalia silaha ya kwanza ni moyo wenye kiburi. Bwana asifiwe sana. Kiburi kimewaangusha watu wengi sana, kiburi. Nikatoa mifano mingi ikiwemo mifano ya waimbaji wetu tu hapa Tanzania. Tuachane na waimbaji wa injili wa taifa letu la Tanzania. Wengi walianza vizuri na Mungu. Ndio maana ukisikiliza hata tungo zao za kwanza, njoo wasikilize leo, ni vitu viwili tofauti. Na walipoanza walianza kwa unyenyekevu sana. Ndio maana wakaimba unikumbuke, unapowazuru wengine na mimi usinipite. Baadaye walipofanikiwa wakaimba nimeng'aa. Umenifanya ning'are. Fanya ning'are. Wengi sana, yani wengi walianza vizuri, baadaye wakaharibika. Sasa silaha gani shetani anaitumia? Kiburi. Kwa sababu kiburi ndo kilimwangusha yeye kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ukienda kuomba kazi, zamani walikuwa wanatumia sana lugha ya kusema tupe uzoefu wako wa kazi. Wakitaka kuajiri ambia tupe uzoefu wako wa kazi. Wakati wewe ndio umetoka shule, unataka ajira, ndio anataka uzoefu japo wa mwaka mmoja, umewahi kufanya kazi wapi? Sasa shetani ana uzoefu na kiburi. Kwa sababu yeye kilichomwangusha ni moyo wa kiburi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anatumia ule uzoefu kwamba mimi na Mungu mahusiano yetu yaliharibikaje? Nilipomgomea, nilipofanya kiburi, nilipojiinua, nilipojiona najua kuliko yeye, nilipotaka nafasi yake, nikaharibikiwa, nikatengana naye. Kwa hiyo anatumia namna ile ile, anaujaza moyo wa mwanadamu kiburi ili tu amkosanishe na Muumba wake. Na mpaka sasa ninapoongea amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, ama ni 90 au ni 99. Kwa sababu binadamu wengi sasa mahusiano yao na Mungu hayako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi sana. Hata hao ambao tunasema wameokoka, aliokoka kweli, alimpata Yesu ni kweli, alipoendelea naye yale mahitaji yake Mungu alipoyatatua ikawa ni kosa. Yaani alipomfanikishia yale matatizo yake ikawa ni kosa, akaanza sasa kuharibu tena mahusiano yake na Mungu. Ndio maana wengi wanasema nilichokuwa naomba Mungu alishafanya, sasa sihitaji tena kuja ibadani. Mchungaji, mimi nilikuwa nakuja sana ibadani kipindi kile nilikuwa napitia mahala pagumu sana. Kwa hiyo saa hizi namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru. Lengo la Mungu kukusaidia yale matatizo, alitaka ujue kwamba mimi nipo hapa, alafu endelea kuniabudu. Tena wengi wakifanikiwa basi wanaacha ibada, wanaenda mbali na Mungu, wanatanga, wengine wanaacha huduma hivyo. Kwa hiyo kiburi, na anayefanya hayo ni shetani, anahakikisha Kila anayekaa vibaya anamharibia mahusiano yake na Mungu. Ndio maana Yesu kusema shika sana ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Anaposema shika sana ulicho nacho, maana yake usikubali mtu atwae taji yako. Usikubali. Kama una huduma, usikubali huduma yako shetani akutenganishe na Mungu wako kupitia huduma au kupitia uokovu wako au kazi au mali. Wengi wanamwacha Mungu anapokuwa na mali. Ndio maana ya shina moja la mabaya yote ni pesa. Wakati hana pesa anakuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Zilipokuja tu basi akaharibu mahusiano yake na Mungu. Na shetani yuko hivyo kukufuatilia. Yeye haoni vibaya kukufuatilia wewe hata miaka 10. Atakufuatilia tu kwamba wewe twende tu. Anakukimbiza kwa mbio zile za wanariadha zile za taratibu. Sasa utachoka tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatamani usichoke, ndio maana yeye anaitwa msaidizi. Bwana asifiwe sana. Anakusaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Yesu anasema katika mambo yote tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tarajia kushinda, sio kushindwa. Amina. Mwambie mwenzako tarajia kushinda, sio kushindwa. Mwambie jipangie kushinda, sio kushindwa. Hizo sauti zenyewe tu zinatoka kwa kushinda. Anajipangia kushinda, sio kushindwa. Yaani ni kwa unyonge fulani. Mimi nifikiri sana jipangie kushinda kwa sababu unapomtamkia mtu unamuumbia. Amina. Unapotamka unaumba. Jipangie kushinda na si kushindwa. Jipangie kushinda. Sauti inakuja nyororo. Unafikiri utashinda kwa unyororo hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pale tulipoishia jana tutaanzia hapa, tutaendelea. Leo nitagusa tu maandiko machache, nataka niingie kwenye kipengele cha pili, silaha ya pili. Silaha ya kwanza nimesema anayetumia shetani kuangusha watu ni moyo wenye kiburi. Tumesimama na kitabu cha Isaya, Yeremia. Tumesimama na Yeremia sura ile 49. Yeremia 49:16 ndo andiko kuu tuliosimamia hili somo la hii kipengele cha kiburi. Yeremia 49 mstari wa 40, Yeremia 49 mstari wa 16. Tuanzie hapo alafu tutaenda maandiko mengine. Na parudia rudia kwa sababu somo ni moja. Somo ni moja. Yeremia 49 mstari wa 16. Yeremia 49:16 anasema hivi. Mimi nimefungua Zaburi. Yeremia 49 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema katika habari za kuogofya kwako, kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukaae katika pango za majabali, ushikae kilele cha milima, ujapofanya kiota chako juu sana kama tai, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Kwa hiyo shetani kilichomwangusha mbinguni, alitaka kufanana na Mungu. Alijiinua akidhani kwamba kwa mamlaka na uwezo ambao Mungu alimtunuku, akadhani kwamba hata Mungu mwenyewe naweza nikamzidi. Kwa sababu kila alichokuwa nacho, uzuri aliokuwa nao ni Mungu alimpa. Kwa yeye akafikiri kwamba hivi nimevipata kwa akili zangu. Kwa hiyo akatamani afanane na Mungu. Kwenye Isaya kule ndo anaeleza vizuri. Akasema nitakiinua kiti changu juu Nifanane na yeye. Kwa hiyo alipopanga hayo, si kwamba alikuwa anaongea na malaika wenzake, alikuwa anayapanga moyoni. Na siku zote uharibifu wa mwanadamu unaanziaga ndani, mpaka pale anapokuja kutoka nje, yalishajadiliwa sana huku ndani ya moyo wake. Sasa wakati anayapanga hayo moyoni, Mungu naye haangalii nje, yeye anachunguza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haangalii kama sisi tunavyoangalia. Sisi ili ujue mimi nina tabia gani mpaka niionyeshe nje. Yeye Mungu anachunguza ndani ya moyo wa mwanadamu. Huu moyo wa namna gani? Huyu mtu anawaza nini? Huyu mtu ana ajenda gani? Ana mipango gani? Kwa hiyo alipochunguza akaona shetani anawaza vibaya. Kwa hiyo Mungu akamshusha. Yaani kiburi, mshahara wa kiburi ni kushushwa. Ndio maana angalia wote ambao walianza vizuri na Mungu, walipojiinua Mungu akawaacha. Alipowaacha wakaenda wanatapatapa. Ona Suleiman alianza vizuri na Mungu. Wakati Mungu anamtokea Suleiman, anamwambia omba utakacho nami nitakupa. Akamwambia nipe hekima, nijue namna ya kutoka na kuingia mbele za watu wako hawa wengi. Mimi ni nani hata niweze kuingia na kutoka mbele ya watakatifu wako? Anaomba maombi mazuri sana. Mungu akaangalia akasema, safi mwanangu, kwa kuwa umeomba hekima ukutaka roho za maadui zako, nitakupa na mengine ambayo hujaomba. Akampa kila kitu. Angalia mwisho wake. Alipoona yeye ni tajiri ana kila kitu, akaoa mpaka akakufuru. Na kwa binadamu ni hivyo hivyo, wanaanza vizuri sana na Mungu, wasubirie mwisho. Ndio maana kwa miaka ambayo nimemtumikia Mungu, yaani mpaka kumwamini mshirika inachukua muda, kwa sababu wako wengi walikuja wakaanza vizuri sana na bidii, yani anasema la Mungu, au umeniletea mtu hapa, nimepata mtoto. Subiri baada ya miaka miwili mitatu anaharibika. Subiri baada ya muda fulani anaharibika. Na wengi tu pale yale ambayo walikuwa wanayataka Mungu ayafanye, anapoyafanya, hata kama hajafanya yote, akifanya yale ambayo ndio alimkuwa na mnyima usingizi tayari. Ukiona mtu miaka miwili mitatu minne anatembea na Mungu, unaendelea miaka ujue huyu kaamua kujikana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani huduma ilikuwa inapitia magumu sana. Yaani napata watu wa kuimba, siku mbili tatu wanaharibika. Pata watu wa hivi, yaani wale wa praise wanaharibika. Mara mwisho wakagombana praise kwa praise wawili, vijana, mama na kijana wakagombana, nikawasimamisha. Na sijui kesho itakuwaje. Nikamwambia sasa nyinyi mmegombana, kesho wote wawili hamuimbi. Na sijui sasa, yani unasema kwa mamlaka tu ile ya kimungu, sijui hata mbele inakuwaje. Kufika Jumamosi Mungu akamuinua mtu. Sema nimetoka na fulani kipindi kile ilikuwa mtu anafika leo na mnamwamini, madam akisema nimeokoka mnamwamini na mnampa madhabahu. Nimetoka mahali fulani na ni mwimbaji na nini? Tukamwamini. Sasa basi kesho utatuongozea sifa. Wenyewe mliogombana mtakao. Akatuongozea Jumapili, ile sifa ikachangamka, yani ni kweli yuko vizuri, ana kipawa hicho. Bwana asifiwe sana. Moyo kama umelizika. Usiku nimelala, Mungu ananiambia, unaona huyu hana utulivu. Usije ukamwamini, hana utulivu. Yaani nikaambiwa hivi huyu hana utulivu. Na ni kweli. Wiki ile ilitoa mama mchungaji nitakuwa yani kwa sababu nilishaambiwa nikajua tu yale yale. Kwa hiyo yani yeye ananiambia mimi tayari nina taarifa kwamba hana utulivu. Na ni kweli hakuwa na utulivu. Kama amepita. Kwa hiyo Mungu anajua, na shetani anatumia hii silaha sana kuangusha watu. Soma vitabu vya wafalme, wafalme wengi sana walianza. Wenzetu zamani ilikuwa mfalme akitawala lazima awe na nabii. Unaona Samueli, yeye ndo alimpaka mafuta Sauli. Yeye kwanza alikuwa mwamuzi. Lakini baadaye walipotaka wafalme akampaka mafuta Sauli. Kwa Kwa hiyo Sauli na Samueli walikuwa wanatawala pamoja. Yaani Sauli vile vitu ambavyo vya kiroho anauliza kwa Samueli. Alipoharibu Sauli, Mungu anamwambia kampake mafuta Daudi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lazima nabii na mfalme watawale pamoja. Yale asiyoyaweza, yasiyowezekana kibinadamu, anapata ushauri kwa nabii. Lakini pamoja na hivyo, wengi walikuwa wanaharibu. Sauli aliharibu. Hata Daudi yeye alianza na Samueli, baadaye tunaona akatawala na Nathan. Ndio maana Daudi alipofanya dhambi, nabii Nathan akamfuata na kumwambia, tena akamwambia kwa mafumbo kwamba kuna mtu alikuwa na ng'ombe nyingi, amenyang'anya kondoo kamoja kama mtu mmoja ambapo ndio tegemeo lake, amekaua. Daudi anasema kama Mungu aishivyo, huyo mtu yuko kwenye ufalme wangu leo hii atafanya hivi, atafanya hivi, na yeye ambia huyo mtu ni wewe. Unaona? Yaani Mungu aliwawekea hivi kwamba wanaposhindwa wakosolewe, wapate nafasi ya kurekebisha haraka sana. Lakini bado walikuwa wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini shetani anaachilia kiburi cha moyo? Yaani kuna mambo mengine unaweza usionyeshe nje, lakini Mungu anapouchunguza moyo anaona kabisa huyu ana kiburi. Na asili ya kiburi ni shetani. Yeye alimshinda mbinguni, alimshinda. Hapa anasema katika habari zako, katika habari za kuogofya kwako, kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Moyo ni mdanganyifu. Si kwamba moyo wenyewe ndio unakaa unadanganya, mawazo machafu yanaanzia moyoni. Na ndio maana Daudi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kwa nini naliweka neno lako? Ili lidhibiti moyo, usitoe mawazo machafu. Wengi wamejazwa kiburi ndani ya moyo. Ndani ya moyo. Kwa hiyo silaha hizi shetani ametumia sana. Mungu anapotufundisha hivi kanisa, si kwamba manake anatupenda kwamba ujue kwamba la Mungu ameniinua saizi, labda atakuinua kifedha au kimali au kivyeo kazini au kihuduma. Huko tunakoenda watu watakuwa na huduma binafsi. Tutakuwa na waimbaji binafsi ambao mtaimba zitaimbika. Hatuwezi kumtunza Mungu hivi tukatoka patupu. Tutakuwa na watu wenye mafuta ya nyimbo binafsi. Kwa hiyo hizi silaha unakumbuka kwamba mchungaji aliwahi kutufundisha kiburi. Yaani yatosha kwamba ukialikwa njoo imba kanisani kwangu. Maana yake unaweza kaimba leo, unaweza kaimba kwenye ibada labda ya kwanza, baada ya pale ukatulia ukala neno la Mungu. Kwamba nitaimba ibada ya ngapi, ya kwanza, ya pili, ya kwanza, basi unawahi. Unaimba hutoki mpaka ibada iishe. Ili na wewe ufundishwe. Angalia waimbaji wetu leo. Jumapili moja anaweza kawa na oda hata 8. Ni kama ile fisi kwamba amefika njia panda. Tulikuwa na hadithi moja shule ya msingi huko, fisi amefika njia panda, huku kaalikwa na huku kaalikwa na kote kuna vinono. Anatamani agawanyike pale njia panda, masikio yaende huku na mdomo, upande wa mdomo na masikio yaende huku. Kumbe yatosha kusema mialiko mingine mtanipa mbele, mimi nitaimba mahala fulani, baada ya pale na mimi nitakaa nilishwe. Sasa anapoenda pale pale pale, maana yake kwamba yeye anasema natoa huduma, lakini anasahau kwamba roho yake inataka kulishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waimbaji wengi walianza vizuri. Wewe ni shahidi wa mambo haya. Ladha, labda kama umekufa kiroho, lakini kama kiroho chako kipo hai, ile ladha. Unajua mtu akiimba katika roho, kuna ladha ya watoto wa Mungu tunaipata. So haya madansi yaliyoinuka saa hizi, anayeimba katika roho kuna ladha. Ndio maana mimi naburudika tu na nyimbo za watoto wangu hapa na zile za zamani. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa rohoni unaelewa huyu anaimba katika roho na unapata ladha. Anayeimba mwilini unaelewa huyu, kwanza unachukia, zinakuwa ni kelele, ni fujo. Lakini wanaangukaje? Kiburi cha moyo. Bwana asifiwe sana. Na matajiri hivyo hivyo. Mtu anaweza kaanza kuna Mungu vizuri, ngoja Mungu amwinue. Ngoja Mungu amwinue.
Mimi haya nimeona kwa macho yangu. Unaanza na mtu zero, ngoja ainuke. Hata namba yako haitaki. Japo Mungu amenipa moyo huo wa kutokuomba. Nimejifunza kuwa nacho, nimejifunza kuzuiliwa. Lakini tu ile namba, yani anajua tu kwamba nikimpigia mchungaji ataanza kunihoji unasali nini? Weka katuni na namba yake. Yeye alifanya kazi yake, alishamaliza. Unasahau kwamba sisi tumeambiwa tutatoa hesabu. Kwa hiyo tunapomfuatilia mtu kwamba tunataka tuone kile ambacho tulifundisha kinaendelea, hata kama yuko mbali anaendelea. Kwa hiyo tunafungiwa namba. Lakini kwa nini? Kwa sababu ameinuka. Kabla hajainuka namba ya mchungaji ilikuwa karibu sana. Bwana asifiwe sana. Namba ya mchungaji yani ni ya kwanza. Wakati mwingine yani anakupigia kwa kusalimia tu mchungaji. Yaani kwamba tu mahusiano yangu na huyu mtu wa Mungu yasiharibike. Akiinuka tu shetani anapanda kiburi. Unapotengana na watu wa Mungu maana yake unatengana na Mungu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia Isaya 14:12 mpaka 15. Naongelewa habari hiyo hiyo ya kiburi cha moyo. Anaongelewa Lucifer hapo. Lakini tuliangalia maandiko mengi, sitayarudia yote. Nataka tuende andiko la mwisho alafu tuingie kwenye point ya pili. Silaha ya pili anayotumia shetani kuharibu mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Tutaangalia andiko moja alafu tuingie kwenye point ya pili. Matendo ya Mitume. Zaburi ya 49. Zaburi ya 49 mstari wa 16 mpaka wa 19. Zaburi ya 49. Zaburi ya 49 mstari wa 16 mpaka wa 19. Zaburi ya 49 mstari wa 16 anasema hivi: usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, hatachukua chochote. Utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibarikia nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu akijitendea mema. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Moja ya kiburi kingine ambacho shetani anawapandia watu, kiburi cha baraka za mali. Unaposema nimejenga sasa, asante Mungu umenitoa kwenye kodi, nimenunua na kagari, asante Mungu umenitoa kwenye madaladala. Angalia moyo wako usiinuke. Na Mungu anasema kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake usinisahau. Wengi sana wanapopata mali wanamsahau. Lakini angalia mali zenyewe zinaelezwa hapa kwamba hata fahari ya nyumba yako ikizidi namna gani, hutaondoka na chochote. Yaani hata sindano huondoki nayo. Hata wakikupakilia vitu, wakupakilia kwenye sanduku lako, watengeneze panda, bado vitaozea pale chini. Sasa kama kumbe hatuondoki na chochote, kama vile tulivyokuja tunakuja bila chochote. Maana unazaliwa huna chochote. Itakuwa ajabu siku nesi akiona mtoto anatoka na suti tayari. Kama ni katoto ka kike kanatoka tayari kana heleni kana.
Anaweza asimpokea akamkimbia. Tunatoka watupu, tunaondoka watupu, kiburi cha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, hayo ndio yanayowaangusha wanadamu. Sasa hizi hata maombi nimepunguza kwa sababu naishi kwangu. Ni shida gani sasa? Naishi kwangu. Tuliomba sana Bwana. Sasa hizi acha tule la. Acha tule la. Mwingine nilienda kwake. Ni kweli kajenga nyumba nzuri kweli. Nzuri, ninaposema nzuri nzuri. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa naye kanisani pamoja. So hapa kule ng'ambo. Jenga nyumba nzuri ghorofa moja ya kifahari. Namwambia, sasa hizi unaabudu wapi? Bado upo kule au upo wapi? Sema sasa hizi nipo kwenye maombi muda mrefu, kama mwaka wa pili wa tatu sasa. Nipo kwenye maombi, namuuliza Mungu nifungue huduma wapi? Naona jeuri hizo. Yaani yupo kwenye maombi anamuuliza Mungu miaka mitatu afungue huduma wapi? Wala hayupo kanisa, hayuko chini ya mchungaji yote. Kaacha kule tulikuwa tunaabudu wote. Tena alikuwa kiongozi wetu wa vijana. Kaacha kule, haendi kanisa lolote, haendi. Mimi niko kwenye maombi mwaka wa tatu. Na mimi kaniita ananiuliza swali hivi, hivi ukitaka kufungua huduma. Nikajua tu kaniita cha kwanza nione nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Unaona hicho kiburi? Hata kama una maombi ya kufungua huduma, lazima uwe chini ya mafuta ya mchungaji fulani. Sasa unafungua hewani tu. Ndio maana unaona tuna watumishi wengi hawana baba zao wa kiroho, wa kuwalea, wa kuwaonya. Ndio maana tumekuwa na wachungaji wa ajabu. Hataki kuwa chini ya mtu. Yaani hataki kuwa chini ya maelekezo ya baba fulani. Anafungua hapa hewani tu. Na kusoma Biblia unaona kila mtu alikuwa na baba yake. Musa alitumwa na Mungu moja kwa moja. Lakini Musa anaondoka, anaacha huduma kwa Joshua. Joshua kwa sababu ya wivu wake, yeye hakuacha watu. Unajua kuna wahubiri wengine wana wivu. Kwamba yani na mimi ninapotumika na huyu atumike. Yeye hakuacha watu. Ndio maana unaona baada ya Joshua pale Mungu anainua tu waamuzi. Anainua waamuzi, anainua waamuzi. Lakini wengi waliacha, hata Bwana mwenyewe aliacha watu. Akawaambia na watuma, nendeni. Mimi mwenyewe niko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ananiambia nipo kwenye maombi mwaka wa tatu. Kwa sababu mimi wakati nafunguliwa huduma, mimi nilikuwa sipendi huduma. Ila baba alikuwa anaambiwa na Mungu, huyu nina shida naye huyu. Kwa hiyo nikikaa na baba akiniambia habari za wewe, Mungu ananiambia wewe unabidi ukatumike, naona kama tubadili hiyo habari tuongelee mambo mengine. Lakini leo sinatumika. Wewe anasema niko mwaka wa tatu. Hasari kokote. Niambia kwa sababu upo Kigamboni hii, basi uje hata pale nani pale kwetu wewe unaabudu hapo. Kwani kafika mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema fahari yako haitakufuata. Yaani jenga utakapojenga uondoke na chochote. Pamba nyumba yako utakapoipamba hutoki na chochote. Ndio maana tajiri ni mmoja tu. Mungu ndo mwenye mbingu na nchi na vyote. Wewe unapewa kwa muda, ni kama unapanga. Unapanga mahali ambapo ulipi sasa kodi. Bwana asifiwe sana. Ukijua tu kwamba hivi vyote ni vya Mungu, huwezi kuwa na shetani ndo anatumia hizo nafasi kwamba wewe sasa umejenga, ni kesha ya nini kulala kwenye nyumba yako. Mmoja akasema saa hizi tunaamuru tu kwa jina la Yesu, pesa njoo. So tena naomba ile maombi, tunaamuru tu. Ukisikiliza yani mambo yanayotendeka unaona kabisa mioyo ya kiburi. Yaani ni moyo ule wa kiburi.
Ni silaha mbaya shetani ameitumia kuharibu mahusiano ya watu na Mungu wao. Sema Bwana Yesu, naomba nisaidie nisiinuke kwa moyo wa kiburi. Bwana Yesu, komesha kiburi ndani yangu, nipe neema ya unyenyekevu. Twende silaha ya pili anayetumia sana shetani kuangusha watu, kuharibu mahusiano yao na Mungu. Silaha namba 2 nimeandika dhambi ya uchafu. Dhambi ya uchafu. Hii silaha shetani ameitumia sana kuharibu mahusiano ya watu wa Mungu na Mungu wao. Ninaposema watu wa Mungu, maana yake umeshamjua Mungu, alafu mahusiano yako yanaharibika. Siwasemee wale ambao bado wapo kule mataifa kule. Wewe tayari ulipata neema ya kumjua Mungu, ulihubiriwa kweli ya Mungu, Mungu akakupa neema ya wokovu, ukamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, alafu unaenda mahusiano yanaharibika. Moja ya silaha anayotumia ni dhambi ya uchafu. Hebu sema dhambi ya uchafu.
Dhambi ya uchafu.
Anaitumia hiyo na amewaharibia watumishi wengi. Tuanze na kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Wagalatia 5:19 mpaka 21. Dhambi ya uchafu. Wagalatia 5:19 mpaka 21. 19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu. Hebu sema uchafu. Hapo yameelekezwa, yametajwa mpaka 21 pale. Mimi nataka hapo kwenye uchafu. Matendo ya mwili yanatajwa usherati na uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Anaendelea, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Anasema katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mambo hayo yametajwa hapa, machafu. Dhambi ya uchafu inakutoa kwa Mungu. Washerati. Kwa nini inaitwa uchafu? Kwa sababu uasherati ni mtu ana mke wake kabisa, anamwacha mke wake anaenda kwa mwanamke mwingine, ni uchafu. Ni mtu ana mume wake kabisa, anamwacha mume wake anaenda kwa mwingine, ni uchafu. Sasa hapa sio mimi, ni Mungu anasema kwamba wa matendo hayo ya uchafu mambo ya mbinguni wasahau. Yaani unaishi haya maisha ya uasherati, mambo ya mbinguni sahau. Uchafu, ufilaji, Biblia inataja ni uchafu. Taona kwenye maandiko huko mbele. Ndio anasema nawaambia kabisa, yaani kama anatupa hosia kwamba nawaambia kabisa, sisi kanisa tunaambiwa kabisa kwamba ukifanya mambo kama haya sahau mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana matendo ya mwili yametajwa, matendo ya mwili, yani tabia ya mwili. Hiyo ni tabia ya mwili. Yesu alisema roho iko lazi, mwili huwa hautaki. Mwili ni tatizo. Mwili unataka ulale. Mwili unataka ule tu Januari mpaka Disemba. Mwili unataka hivyo, yani wenyewe unataka raha. Mwili unataka kujipamba. Uchafu mwingine ni kuchukua madamdamu kwenye viduka wanauza madamdamu unakitika mdomoni, ni uchafu. Na vikopo fulani vya damu vinauzwa.
Wangapi tunavijua vikopo vya damu vinauzwa kwenye maduka ya urembo? Unaweka mdomoni na kwenye kucha. Uchafu. Kwa sababu baadaye unakuta unavilamba, unavilamba. Kila unapoongea unavilamba, unavilamba, unavilamba. Unavimeza. Sasa mimi sijawahi kuua. Hujawahi kuua, lakini ni mteja wa damu. Zikishawekwa kwenye vichupa wewe ni mteja. Wako watu wateja wake. Najua nyinyi hamfanyi hivi, lakini tunafundisha vitu ambavyo vinaharibu mahusiano yako na Mungu. Zaburi anasema Mungu, mwanadamu nimekuumba kwa jinsi ya ajabu. Yaani wewe hivyo ulivyo hufananishwi na chochote, ni umeumbwa kwa thamani. Ndio maana kuna mwingine mdomo wake mweusi, hajapaka dawa lakini ni mweusi. Umekutana na mtu hivi, mwingine anakuta midomo yake mekundu. Maana yake ulishawekwa wewe uzuri. Mwingine midomo yake kahawia. Ulishawekwa tayari uzuri. Unaenda kununua damu unajikita. Mmoja tulikuwa tunamwombea hapo. Roho Mtakatifu akanishuhudia tatizo ipo kwenye mikono. Anapenda rangi nyekundu. Nilipogusa mikono, yaani nilipoelekezwa tu shida ipo kwenye mikono, ombea mikono. Nilipogusa zile rangi nikasema mnamuelekeza palikuwa hapatoshi. Juzi tu alipofunguliwa mambo achana na hii rangi hata kama unaipenda. Hupaki kwa akili zako. Bwana asifiwe sana. Yaani yale ambayo sisi tunayaona yanatupendezesha kwa Mungu ni uchafu. Haona nikifanya hivi napendeza, nikifanya kwa Mungu ni uchafu. Wewe ni shahidi. Leo unaona watu anaweka vitu fulani kwenye makope ni uchafu. Wakati ukiamka macho yako labda ulilala yamekamatana kamatana na machozi ya usiku, tunanao, si ndio? Alafu unamaliza kunao, unachukua likijiti jeusi unaanza. Wapo wanaofanya, najua nyinyi hamfanyi. Kama unafanya ndio unafundishwa. Unaanza kulipitisha hivi. Kwa hiyo wewe unaweza kaona kioo kinakwambia umependeza. Mungu anakuona wewe ni mchafu. Imetajwa hapa, sio maneno yangu. Bwana asifiwe sana. Anasema basi ni matendo ya mwili, ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu. Uchafu. Haleluya kanisa. Kwenye nywele huko ndo nisiseme. Huko ndo kuchafu kweli kweli. Mimi sinaombea watu, nalazimika kunawa mpaka na nini ile sabuni ya unga, bado harufu haitoki. Kabisa nakwambia. Kwa sababu tunafundishana kwa habari ya silaha nazozitumia shetani kuharibu mahusiano yako na Mungu. Kabisa, yani unanawa na sabuni ya unga harufu bado. Au waombeaji wa muwaulize wanajua. Sijui mnaweka dawa gani kichwani. Yaani ukibandika mkono, mmemaliza mmeombea tayari nyinyi mmeondoka. Mikono imebaki na kalikiti, sijui mnapaka kalikiti sijui kitu gani. Au kigusa huko watu wanasema sasa yani mchungaji, sasa mchungaji. Si unataka kwenda mbinguni? Na mambo anayetumia shetani kuharibu mahusiano yako na Mungu ni haya. Ashukuriwe Mungu leo saizi mnajitahidi wengi kuelewa maandiko. Lakini wako wale ambao wana sikio la Yona, hao mpaka wao wazame. Lakini mimi naongea kwa kweli, unapomwombea mtu mwenye nywele za dawa, dawa inabaki mkononi. Sijui ufunuo ulipata wapi Irene, saizi ukimaliza maombi tu unakuja na sabuni ya unga. Yaani kama roho alikutumia. Kwa sababu kinao bila sabuni bado hata ukufika nyumbani bado, hata bado uchafu. Imetajwa hapa ni uchafu. Bwana asifiwe sana. Basi matendo ya mwili. Na ni kweli hivyo vyote ni vya mwili. Roho haitaki hayo mambo. Yaani roho yako wewe haitaki hizo takataka. Kwa nini? Kwa sababu roho ilitoka kwa Mungu. Mwili wenyewe unatokana na madongo haya. Kwa hiyo roho yako iko lazi kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani iko lazi. Ndio maana Biblia anasema inashindana na mwili. Roho huwa inashindana na mwili wako. Kuna mambo roho haitaki kwamba usifanye hiki, lakini mwili wako unasema nataka hiki. Roho inakwambia hii usifanye, hii inatugombanisha na Mungu. Mwili ambaye inataka.
Taka hii. Sasa yametajwa kwenye Biblia ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Washerati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi. Wewe unajua wachawi mambo wanayofanya. Ili wakafanya uchawi wao, wana mambo mengi sana wanafanya kabla ya kuruka. Ikiwemo ni kujipakapaka hayo mavitu ninayosema, madawa ya ajabu ajabu, wengine wanaogea, mwingine anajipaka ndo apate nafasi ya kupaa. Lakini wanaenda mbali, wanakula nyama ambazo hawakupaswa wale. Wewe unaitamanije nyama ya mwanadamu mwenzako? Mungu ametujazia kila aina ya wanyama. Kama haitoshi, katuwekea kila aina ya samaki. Mchawi anatoka mate kwenye nyama ya mtu. Yaani anapoona nyama ya mwanadamu anatoka mate. Uchafu. Bwana asifiwe sana. Ni uchafu. Kwa hiyo yametajwa mengi. Mungu akusaidie sana mtoto wa Mungu. Hizi ndo silaha ambazo shetani anazitumia sana kuharibu mahusiano yako na Mungu. Mengi yametajwa: ugomvi, wivu, hasira, fitina, matusi, uzushi, husuda, ulevi, ulafi. Ulafi hapa kwenye ulafi ni kwa upana wake, kwa sababu kibibilia ni mume na mke. Unapozidi wewe ni mlafi. Sasa mtu unakuta na watoto 6 na kila mtoto ana babake. Huyo mlafi si mlafi? Kila mtoto ana baba yake. Wako wanaume tayari anakuta na watoto zaidi ya 8, kila mtoto na mama yake. Akina Suleiman wa leo. Mlafi. Lakini ulafi ni kitu chochote kinachopitiliza, kwa sababu Mungu alipotuumba katuumba kwa kiasi, na tunda la Roho Mtakatifu kuna tunda linaitwa tunda la kiasi. Maana wengi pale wanaunganisha, wanasema kiasi, wanaunganisha na tunda la mbele. Kiasi linajitegemea, ni tunda kabisa la kiasi. Mwenye Roho wa Mungu ndani ana kiasi. Bwana asifiwe sana. Kila kitu anakuwa na kiasi. Asiye na roho hana kiasi. Ndio maana wenzako wakaweka wanawake wanne. Na wakaweka hata hao wanne, una uwezo wa kutoa talaka, kaoa wengine. Unaweza kaoa wanne ukapiga talaka wote, talaka nenda usirejee, ukachukua wengine wanne. Wanaingia kwenye usherati na kukosa kiasi. Ulafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya uchafu ni mbaya sana. Angalia Warumi. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 24 mpaka wa 32. Wewe unaweza kuisoma sura yote hiyo. Mimi naenda tu pale kwenye pointi yangu. Dhambi ya uchafu. Warumi 1 mstari wa 24 mpaka 32. Warumi 1:24 anasema hivi: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafate uchafu. Wafate uchafu. Naona dhambi ya uchafu Hata wakavunjiana heshima miili yao. Ufilaji ndo anaoongelea hapo, kuvunja heshima ya mwili, kwenda kinyume na maumbile. Ukisema kwenda kinyume na maumbile, Biblia haijaandika. Ile imeandika hali halisi, ufilaji. Sasa leo watu wanasema usitaje hivi, punguza ukali wa maneno. Hivi Biblia imeandika, wewe ni nani? Hutakiwi utaje kama ilivyo. Liumbeumbe, si kweli. Kama Mungu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu akaandika ufilaji, eti wewe unasema kwenda kinyume na maumbile, yaani wewe unamzidi Mungu kwa utakatifu. Anataka ulitaje kwa ubaya wake ili huyo anayelisikia aone hasara ya hilo tendo. Anasema Dhambi ya uchafu, hata wakavunjiana heshima ya miili yao. Angalia anapoendelea anaposema. Anasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili. Wewe unajua matumizi ya asili ya mume na mke. Leo mtu anasema kwa sababu wewe ni mume wangu na wewe ni mke wangu, tuna uwezo wa kufanya hayo, wala si dhambi. Dhambi kama si mume wako. Ukifanya kama si mume wako, si mke wako, yuko ndo dhambi. Si kweli. Walibadili matumizi ya asili wakaingia kwenye uchafu. Wako, nenda mahospitalini huko. Ongea na manesi wakuambia vituko vya hawa mama wanapoenda kujifungua. Wengi wameharibu maumbo yao. Wengi. Wengi, wewe nenda hospitali yoyote, anakuambia wanawake wengi wameharibu maumbo yao. Na ni wake za watu, manake wamepatana na mume wake kwamba naweza kwenda huko. Na wengine wametumia hiyo njia ndo kama njia ya uzazi wa mpango, kwamba tukienda huko tutapata watoto, twende huko. Hii Mungu anasema ni laana. Anasema hivyo Mungu aliwaacha wafate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Ndio hiyo unaona mashoga leo, mtu anamoa mwanaume mwenzake, hapo wametaja wakawakiana tamaa, ndio dhambi za uchafu. Ndio maana wewe uliyemwamini Yesu, wewe ni mwanaume una mke hajaokoka, lazima wewe ndo mwenye akili. Mungu anakuangalia wewe ndo mwenye akili, sio yeye ambaye hajaokoka. Anakuelekeza wewe twende, wewe yuko ni dhambi. Kadhalika wewe mwanamke ambaye umeokoka, Mungu anakuhesabu wewe ndo una akili, mwenzako yule hana akili. Kwa hiyo Mungu anakuangalia wewe unamwambia nini. Sio anakuelekeza twende hivyo, sawa ni mume wangu. Au walifanya hivi wakawakiana tamaa. Leo mimi na nyinyi ni mashahidi wa mambo haya. Tunaona ndoa za jinsia moja zinafungwa kabisa kwenye makanisa haya yanayoitwa ya Kikristo. Dume linaoa dume mwenzake. Hii ni laana. Sasa vitu kama hivi shetani ametumia sana kuua mahusiano ya Mungu na wanadamu. Naona Mungu akawaacha. Yaani walipoona Mungu anafanya haya mambo akawaacha. Si mmeamua kuwa wachafu na waache. Mimi ni mtakatifu, siwezi kushirikiana na nyinyi wachafu, na waache. Hata kama umebariki, umefunga ndoa na mume wako kanisani na mnaishi maisha mazuri kabisa ya upendo na nini, mnapoingia kwenye vitu hivi, kwa sababu sisi ni wanandoa, tunaamini Mungu hata tuhesabia, Mungu anawaacha. Ndio maana anasema matumizi ya asili ya mke na mume, matumizi ya asili. Tumekaa kimya, kila mmoja yuko nyumbani, mwingine yuko wapi, mwingine anakumbuka nini, na mwingine mnanikosoa. Sasa hii angefundisha kwenye mambo ya ndoa. Tunafundishana sisi watoto wa Mungu, maana dunia imeshaharibika. Lazima tuyajue haya. Lazima tujue uchafu, maana pale imetajwa tu uchafu. Uchafu huo ni uchafu gani? Bwana asifiwe sana. Hata kama ni mume wa ndoa, mke wa ndoa, hupaswi kwenda kinyume na Mungu alivyokusudia. Mengi sana siwezi kuyaongea, mengi. Wengine anasema usipomfanyia mume wako hivi atakuacha, atatoka nje. Kwa hiyo anatumia mdomo wake huo kama ndo matumizi ya asili, mdomo. Wako wanaofanya hivi kwenye matumizi ya asili, Mungu anasisitiza. Lakini mtu anatumia mdomo, ndo matumizi ya asili. Na mwanaume na yeye ana akili, wamekutana wote, hakuna akili, yani hakuna akili kujumulisha kila akili. Wako pale. Wapo na wanandoa kabisa, na wamefunga ndoa ya madhabahuni. Jana nataka nimfurahishe mume wangu.
Umfurahishi, unamloga. Wanalogana. Hiyo ndo dhambi ya uchafu. Kama ulikuwa unasoma Biblia unaona uchafu, uchafu ni dhambi gani? Wengine wanajua ni kuoga. Ndio maana wenzako wale wananao wanapoingia, wananao wanapotoka, wanafikiri uchafu wa mwilini. Wewe si umeoga kabisa na ukapaka na mafuta. Sasa sio uchafu huu wa mwilini. Mungu anaongelea uchafu wa mambo kama haya. Anatumia mdomo kama maeneo ya asili, maumbile ya asili, mdomo. Na mnasema usipofanya hivi, na wanakuta wanakutana hawa watu wanafundishana, usipofanya hivi anakuacha, atakutana na mtu anafanya kama anakuacha kwa sababu ya uchafu na aende zake, ni bora ufe hauna mume ufike mbinguni. Acha aende zake. Kama unaniacha kwa ajili ya uchafu, nenda. Sema shida ya ujasiri mnakuwa hamna. Nenda, mimi nabaki na Yesu wangu. Nitafika mbinguni nitamwambia Mungu, niliachwa kwa sababu ya dhambi ya uchafu. Sikutaka mimi uchafu. Kwani ulizaliwa naye? Tumekutana na watu wazima tayari. Sasa kwa hiyo hizo ni dhambi ambazo shetani amezitumia sana. Watu wanajua bado ana Mungu kwa sababu anaangalia, sijawahi kuiba, sijawahi kutukana, sijawahi kufanya chochote, mimi napendana na mke wangu, lakini Mungu anaona ni wachafu, ni zaidi ya nguruwe wanaishi pamoja. Kwa nini? Kuna vitu visivyofaa mmeviweka kwenye nafasi. Na shetani anajua. Na hayo mambo saizi ndio yanapendwa kweli. Tunapitaka sisi sehemu moja kuelekea kule nyumbani, kule tunakokaa, kuna mtu amefunga wifi. Sasa sijui ametoa kodi kwa vijana, maana kwa pale kuna kama kituo cha bodaboda. Sio kawapa kodi ya kuipata ile wifi. Kwa hiyo nikawa nashangaa kile kipita vijana wako busy, wawili wawili wako busy. Yaani unaambiwa hapo sasa juzi kanibeba bodaboda wa pale pale. Mbona nikipita hapo vijana wako busy sana maeneo haya na simu. Sasa baba hapa pana wifi ya bure. Sasa hao vijana hata wakipigiwa simu wanachati kusema nakuja, anakata simu anaenda. Nakuja mpaka wanaloki kabisa, wana usiwasumbue. Sasa ndio unaona mimi wakidubai mimi nachangamka. Ndio anachukua vijana. Anasema hapa ni wifi, na wanachoangalia hasa pale ni picha chafu. Hiyo sasa mpaka mabinti picha chafu zinawakamata nke. Moja mpaka kwenye daladala. Yaani tupo kwenye daladala kabisa. Sasa nimesimama. Naona kashituka, naona kashusha linguo lake likanga. Si kwamba akatishe, kashusha linguo lake. Binti tu kabisa. Yuko humo bize. Sasa wewe uliokoka, hiyo ni dhambi ya uchafu. Wengi huko wapo. Yaani kapona kwenye mambo ya mwilini, haya mengine kwenye hayo yeye anafikiri hayo sio dhambi. Kwa nini uyaangalie? Anasema unaona walivyo bize vile. Pale yani wameshazama wenzao. Wameshaingia kwenye mitandao huko. Unaona he vicheko gani? Kumbe mbingu zinaona ni uchafu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uwaji na fitina na hadaa. Dhambi ya uchafu inadhalisha mengine mengi sana. Wewe mwenyewe unajua ukiwa mchafu unanuka, si ndio? Inzi atakufuata. Baadhi ya watu ukipisha nao watakuchukia. Baadhi ya kama ni unatumia Magari ya kawaida hayo ukitaka kupanda wanakuona ufai wewe, unaingia utachafua siti. Kwa hiyo dhambi ya uchafu inazalisha mengine mengi mengi. Vijana wengi wanajichua, wengi ni uchafu. Kundi la uchafu, hayo yote yako pale, kujichua. Wasichana kujichua ni uchafu. Vijana leo wengi wanajichua kwa sababu anapoangalia yale mapicha mwisho wake ni anaenda kujichua. Wasichana nao hivyo hivyo. Ndio maana leo unaweza kukuta simu ya binti picha ni hizo, simu ya kijana wa kiume picha anazozipenda ndio hizo. Mafaili hayo ndio mafaili yanayofunguliwa kweli. Hii simu, hizi simu hizi ni tunazipenda, lakini hizi zinaweza zikawa daraja kweli la kukupeleka jehanamu hizi. Lakini hizi hizi zinaweza zikawa daraja la kukufikisha mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hizi hapa. Kuna watu hizi ndio zinawapeleka kuzimu hizi. Na kuna watu hizi zitawafikisha mbinguni kwa sababu ya matumizi yake. Sasa fikiria kama hii hapa, mimi mara nyingi natumia kuombea watu. Manake huyu ni mtumishi. Ndio maana hii simu ina miaka mingi kweli, walininunulia hapa kanisani. Sijui unakumbuka mwaka gani? Bado yani bado kabisa. Ndio nilikuwa natumia tochi. Wakasema hamna saizi mchungaji, hamna saizi mtukununulie simu. Muda kweli. Mama kashabadili sijui simu ngapi. Yeye zingine kadondosha, zingine kaacha kwenye bajaji. Mimi kwa nini imedumu sana? Sisifii Tecno. Kwa sababu watu wana Tecno mwaka hamalizi. Kwa nini imedumu? Ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Ni mtumishi. Lakini hii saa hizi ndo anatumia kusoma neno huku mimi saa hizi sioni vizuri sana. Viandishi na vione vidogo vidogo kama sisimizi. Kwa hiyo nimepandisha maandishi huku makubwa yanatoka makubwa. Kwa hiyo nakuta ni sehemu ya utumishi. Na Mungu alitaka, sio kwa sababu mimi ni mchungaji. Hata wewe simu yako anataka iwe sehemu ya mtumishi. Sio anaingia madudu ya ajabu ajabu. Anasema nitakuokoa wewe na nyumba yako. Manake na vitu ulivyo navyo ni mali ya Kristo. Nchi na vyote vivijazavyo ni mali ya nani? Kwa hivyo vyote Mungu anapokujazia viwe mali yake, viwe vitakatifu. Sasa unatoka hapo kwenye maombi, ukitoka tu hapo umewasha dida. Dida sijui nani huyo kibinti kile hakina adabu. Kinaitwaje kimke cha Diamond hicho? Umewasha huyo. Hapo umetoka kuvunja magano, kupasua miamba. Unatoka tu huko na nani anaitwa? Zuchu. Sasa yani unapenda anacheza huyu. Na ukijifungia chumbani mwenyewe ndo so Zuchu tu. Na wengine na wengine. Manake Mungu anaiona hii simu ni shetani linalokuhubiria wewe kwenda kuzimu. Bwana asifiwe sana. Lakini unaonaje ukitoka unapitia maandiko, masomo mliojifunza unayapitia humu, unapitia kwenye Biblia, amesema andiko gani, amepanda, mara umeweka nyimbo za tenzi, mara sijui nini, mara yani matumizi sahihi. Mungu anaona safi, mali niliyokupa unaitumia vizuri. Kwa hiyo uchafu, dhambi ya uchafu shetani anatumia sana, hasa kizazi hiki kinaanguka sana na haya mambo. Ndio maana unaona saa hizi unaweza kuona kama kuna utulivu fulani wa mambo mabaya mabaya. Wewe saa hizi ndo mabaya yamefika viwango vya juu kwa sababu amewaletea huku. Zamani ni kwamba mtu umuone ameenda si wapi, umeona ameenda disco, umeona ameenda club, umeona ameenda banda la video, ameenda kuangalia mapicha ya ajabu. Saa hizi mtu yuko. Ndio maana wengine simu yake kuipata wewe, yuko lazi akupe roho yake, sio simu yake. Yaani yuko lazi uchukue roho yake. Hii simu amefungia vitu humu vya ajabu. Wewe siku tu tufanye zoezi hapo kwamba wewe chukua simu ya huyu, wewe chukua simu, nenda kwenye inbox, nenda huko, nenda huko, nenda huko, nenda huko. Uone kuna wengine watanyanyuka, ili kanisa halina adabu, ili kanisa maadili yameisha. Mimi simu yangu nimpe mtu mwingine. Ataondoka mtu anaambia sirudi tena.
Kwa nini? Kafungia vitu. Sasa hivyo vitu ndo dhambi ya uchafu. Na unakuta ukitaka kuomba unakuta maombi hayapandi kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vichafu vichafu, macho yako yanaona, kinywa chako kinaongea, kinayasikiliza hivyo. Na kuna hata ukiingia kwenye maombi, yani ile uwepo ule kupata ni shida. Unashinda kwenye nini daima? Mimi hapa hata sijui password wanawekaje, sijui. Na si kwa sababu mchungaji, yani kwa kila mtoto wa Mungu anatakiwa kukwepa hizo dhambi za uchafu. Mama anasema yeye kwa sababu mchungaji, hata mimi ni kama wewe. Mchungaji hiki ni jina tu. Yaani kwenye nafasi ya Mungu pale sisi wote ni wana. Amina kanisa, sisi wote ni watoto wa Mungu. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ili kwenye migawanyo ya madaraka ndio unakuta kuna mchungaji, kuna mzee wa kanisa, ili kazi ya Mungu itendeke. Lakini tukirudi wote sisi cheo chetu kimoja, watoto wa Mungu. Ndio maana mwanzo walikuwa wanaitana ndugu. Kusoma Biblia unaona kule sehemu nyingi imetaja ndugu, ndugu, ndugu. Wakristo wamekuja kutokea baadaye sana. Walikuwa wanaonana tu kama ni ndugu, dada na kaka katika Kristo, dada na kaka katika Kristo. Kwa hiyo hali ambayo unaona mimi nakushuhudia inapaswa iwe na kwako pia, kila kisichofaa ukikatae. Kwa hiyo nafasi hizi, nyakati hizi za mwisho, shetani anatumia hizo silaha, ameachilia hiyo roho ya uchafu. Yaani imemwagwa roho ya uchafu. Unakuta roho yani unatutumikiwa kuangalia hivyo vitu, kupenda hivyo vitu, kufanya hivyo vitu, unatutumikiwa. Na wanapofanya wanafurahia, yani hii ndio yenyewe. Sasa kama hiyo ndio yenyewe, kwa nini unafanya kwa siri? Kwa nini unaogopa? Kama ndio yenyewe sifanye hadharani. Kwa nini? Na siku zote dhambi ni tamu. Dhambi kwa mwenye dhambi ni tamu sana. Kitu chochote unachofanya kwa kuiba kitamu kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Dhambi ya ngapi? Silaha ya ngapi? Ya pili. Dhambi ya uchafu. Twende andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 12. Taendelea hapo hapo takapoishia, tutaendelea. Bado hili somo silaha 5 anazotumia shetani kuharibu mahusiano ya mtu na Mungu. Sema silaha ya kwanza, moyo wenye kiburi. Silaha ya pili, dhambi ya uchafu. Waefeso sura ile ya 5 anzia mstari wa 5 mpaka wa 12. Efeso 5 anzia mstari wa 5 mpaka wa 12. Anasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mchafu. Kila mahala tunapoenda tunakutana na neno mchafu, si ndio? Andiko la tatu hili tunakutana na neno mchafu, mchafu, mchafu. Hakika, na Mungu ndo kuapa kwake. Yesu kama sisi haki ya Mungu. Yeye ukisikia hakika ndo ameapa. Yaani hicho ndo kiapo cha Mungu. Hakika, akisema hakika ameapa. Na kiapo cha Mungu hakibatilishwi. Ndio maana unaposikia leo kama unatenda hayo mambo ya uchafu, tubu na kuacha kabisa. Kwa sababu na heri wewe unayeyasikia, wenzako hawayasikii. Ndako huko wanalishwa tu mikate, keki, matikiti maji. Wewe unayesikia neno hili la uzima ni heri pale utakapoamua kuacha. Anasema hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye kutamani ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Ufalme wa Yesu na Mungu wake. Ufalme wa Kristo na Mungu. Wachafu na washerati hawana hiyo nafasi. Kwa sababu mbinguni kule ni watakatifu watupu. Unaingia wewe mchafu kufanya nini? Na utakatifu tunaoongelea ni zaidi ya tunavyojua. Utakatifu kweli.
Ndio maana unaona waovu wataukimbia uso wa Bwana kwa sababu ya ule mng'ao. Ule mng'ao wa Yesu unasababishwa na utakatifu. Yaani kufanya ang'ae si kwa sababu anamwali, sijui anajua, utakatifu wake unang'aa mpaka unaumiza macho. Waovu hawawezi kumwangalia. Sasa sehemu kama hii kichafu hakiwezi kuingia. Kwenye matendo haya tuliyotoka kujifunza hapo kwenye Wagalatia, washerati. Yaani unakuwa bingwa kuharibu ndoa za wengine. Kukaa kwenye magoti uombe Mungu akupe mume wako, unaona shida. Sema huyu anashangaa shangaa hapo, unapita naye. Huyu anashangaa shangaa, pita naye. Wako watu wana maisha. Nyinyi hamjui. Inawezekana kwa sababu mmeokoka. Wako wa hivi. Yenu wa kutoka na wa watu. Mmoja akaniambia kwenye ushauri miaka miwili mitatu iliyopita. Anasema mchungaji, nimekuja kwenye ushauri. Kabinti tu kamekuja, kachangamfu kachangamfu. Mchungaji, nimekuja kwenye ushauri. Ambia kaa. Una shida gani? Mimi niombee, nimeathirika. Nimeathirika. Kama unaathirika una nani? Sema yeye nimeathirika. Sasa mchungaji, kitu kingine nataka niombee mimi waume za watu. Wananipenda kweli. Yaani kameathirika lakini kanamwambia kana kisimati cha waume za watu. Anasema hakuna siku nikatoka. Yaani hata zaidi nimetoka mchungaji kuja hapa kwa mwanaume mmoja kanisumbua hapo katikati, kanisumbua kwa mume wa mtu. Naomba wewe utakuwa ni pepo unaua. Hili ni pepo la kuua. Wewe unaathirika hapo unatoka. Anasema ni wananifuata wenyewe mchungaji. Kabinti tu yani kanene kanene, yani huwezi kuamini. Na kanaongea anasema nimetembelewa na pepo leo au binadamu. Hakana wasiwasi kabisa waume za watu. Kanasema yani mimi waume za watu. Unaona hiyo eh? Ndio inatajwa hapo. Hakika Mungu anaapa hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala wachafu wala mchafu wala mwenye kutamani wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na ulisi, yani atakayelisi uzima milele hayupo. Sasa fikiria kama haka, manake kanaeneza ule ukimwi, kanagawa, kanajua kabisa ni waume za watu, na shetani amekapamba kwa simati ya kupendwa na waume za watu. Yaani kumbuka haya mambo ni roho, ndio maana Mungu anaapa anasema hakika ni roho za uchafu zimeandikwa kwenye Ufunuo, tutaona mbele ya hili somo. Anasema naziona roho tatu zikitoka, roho za uchafu zikaingia dunia, zikawaingia wanadamu. Kwa hiyo ni roho yani imemwagwa inawaingia watu. Wewe unaona tu yeye anaona kama ana kibali, labda anapendwa, labda ni mzuri. Hakuna, kwa sababu ni kwa mimi wa mtu wa Mungu namuona ni wa kawaida sana. Lakini kwa nini waume za watu wanamgombea? Manake ni roho ya uchafu imemwagwa, imemwingia yule binti, inatumia kueneza huo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama unaweza kuomba, omba sana mwenzako aokoke. Kwa sababu ni andiko lipo, mtakuokoa wewe na nyumba yako. Ni hatari, anakutana na hizo roho, hawezi kujizuia. Anakuja ufahamu unarudi tayari ameshafanya uasherati. Yaani ndo anaambia, mimi nimefanya nini? Hivi nini? Kashapita kapo kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu alijua kwamba hizo ni roho kabisa zitatenda kazi, na Mungu akajiapiza kwamba hakika hawataingia. Hawataingia. Anasema mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Unaona Mungu anasema msishirikiane nao. Hapa anatufundisha sisi watoto wa Mungu tusishirikiane nao. Anasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Lazima uhakikishe kwamba hichi ninachotaka kufanya Mungu anasemaje.
Ni kweli niko na mwenzangu wa ndoa, hiki ninachotaka kukifanya sio usherati, sio uchafu. Mungu anasemaje? Uhakiki kabla ya kufanya. So unalipuliwa tu na mpagani. Ndio maana wewe uliokoka kuwa na marafiki wapagani wanakufundisha mambo yale ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtakapoingia mahala popote msichangamane na watu wa mataifa. Mungu alikuwa anaogopa nini? Kwamba watawafundisha mambo machafu. Usome Agano la Kale lote, Mungu ameweka angalizo kweli, msichangamane na mataifa, msichangamane. Anawatahadharisha wana wa Israeli njia nzima, msichangamane. Hofu ya Mungu kwamba hawa wana wa giza wajanja sana, watawafundisha watoto wangu tabia mbaya, watawafundisha watoto wangu uchafu. Tazama, kuta mtu ameokoka, marafiki wake wote hawajaokoka. Ndege wa kufanana sio ndio huwa wanaruka pamoja. Ujue huyu hajaokoka ila anasali tu. Kwa sababu ukiokoka, stori ya wewe na ya mpagani hazifanani. Wewe unachoongea na mpagani ni vitu viwili tofauti. Mnaelewana wapi? Kuna vitu tunashirikiana sawa, lakini urafiki, Yesu anasema anatuita sisi rafiki zake. Kwa nini? Ametupa Roho wake. Manake anachoongea yeye ndo tunachoongea sisi. Sasa wewe umekufa, si wewe tena unaishi, Kristo ndo anaishi ndani yako. Una urafiki na wapagani, na ndo unaowapa mambo yako, ndo unaozungumza, ndo wasili wako, watakufundisha tabia chafu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru binti mmoja, nampongeza. Alisema, mchungaji, hili ni tatizo kwangu. Nilipata mume wa kwanza katika mazingira mabaya, mimi nikawa nimeokoka, yeye hajaokoka, kanitoa kwenye wokovu. Nimemzalia mtoto, anaanza tu kufikia umri fulani akaniacha. Nikalea mtoto mwenyewe, nikampeleka kwa bibi. Nikaja nikapata mwingine tena, yaani wanakuja kwa ahadi nzuri ya kunioa na nini kila kitu. Nikamkubalia, pata mimba, mtoto akafika, yaani ilitokea tu njia ile ile akaniacha. Nimepata mwingine tena, na yeye nimebeba ujauzito, nimemzalia, naona dalili zile zile. Nifanyeje? Kaja kwenye ushauri, wala sio mshirika wangu. Msianze kuchunguzana hapa atakuwa nani, maana kuna watu ni watafiti. Wala sio mshirika. Aliambia nifanyeje mchungaji? Mimi sipendi haya maisha. Mimi nimewahi kuokoka. Nikamwambia cha kwanza inabidi utubu, kwa sababu mtu aliyeokoka hafanyaji hivyo. Wewe ukuokoka. Niliokoka lakini uliongozwa tu maneno yale ambayo kila mtu anasema, hata Kasuku anasema. Lakini wokovu wewe ulikuwa huna. Kwanza utubu leo. Alafu cha pili, wewe unaonekana liko agano linalozuia wewe kuingia kwenye ndoa. Nikamwombea kweli, madudu yakasema ya kusema mengi tu. Baadaye nikamwambia sasa, ili huyu asikuache, kasimame na hiki, kasimame na hiki, kasimame na hiki, lakini usikose ibadani. Kwenye ibada za katikati. Si una nafasi usikose. Kweli akasimamia yale niliyomwelekeza. Akasimamia, akasimamia, akasimamia. Kadri anapokazana yale maombi, kadri anapokazana yale maombi, yule bwana moyo ukawa unarudi. Moyo unarudi. Baadaye anasema, bwana, mimi sina mke wala sijaoa, nilikuwa nakudanganya tu. Yaani nilikuwa nasikia tu nikuache. Lakini sasa nakuahidi, kwanza twende nikakuonyeshe wazazi wangu. Kampeleka kwa wazazi, akamtambulisha, akamwacha kule, akarudi huku. Baadaye sana akamtumia nauli, kwa sababu alikuwa anaendelea kunielekeza kinachoendelea. Akamtumia nauli akaja. Wakaendelea kuishi kule. Yule mtoto akamwambia, nataka nikuonyeshe mali zangu zote kwa sababu naamini wewe ndo mke wangu. Akamwonyesha vyote alivyokuwa navyo, viwanja na nini na mpaka ninavyoongea hivi wanaishi. Unaona, yani anasikia tu kumwacha, na mwingine alisikia tu kumwacha, na mwingine anasikia. Baadaye unakuta mbele za Mungu huyu haeleweki, lakini ni roho ile inafanya vile, inamvuruga, inamvurugia mahusiano na Mungu. Yaani zinamletea wanaume, wanamwahidi vizuri, wakishamharibia wanaondoka. Wako watu wa aina hii. Ndio maana wokovu ukishampata Yesu, mtu Mpaka kujue wewe lazima mpaka agano la ndoa lifungike. Mimi nimeokoka. Ili unijue lazima mpaka ndoa. Kwa usalama wako, kwa sababu ziko hizo roho zilizotumwa kuharibu mahusiano yako na Mungu. Biblia inasema shetani naye huwa anakuja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo anakuja kama mwanaume kweli wa kukuoa. Lakini kumbe ni roho iko mle, kishakuharibia inaondoka zake. Inaenda kumharibia mwingine, inaondoka zake. Inaenda kumharibia mwingine, inaondoka zake. Na leo mabinti wengi wana watoto wengi, unamuuliza babake, anacheka cheka. Mtoto babake, Wewe mtoto wewe babake. Ujue tu tayari kakutana na hao majamaa. Na kwa nini? Kwa sababu ya wengine ni kukosa fundisho. Nikaona kabinti kamoja kama kanisa yetu haya, naona kameharibu kwao haya makanisa yetu ya PHM. Kana mimba. Kwa hiyo kanafikiri mimi sikajui, kakao kamejichomeka huko. Kanajua kule tunakosali mpaka huko. Au mchungaji wa siku. Kile nikaona huyu inawezekanaje anatoka kule anakuja kusali huko. Siku ya siku naona kakitambi. Kamrukia mchungaji wake. Bwana, namuona binti, binti movu huyo. Anasali huko eh. Wewe unamwonaje? Anambia mjamzito. Kashaharibu huyo. Unaona anateseka na tumbo pekee yake. Lakini kalijua kweli. Kalijua Mungu. Kamekutana na hao. Usipokaa vizuri, shetani ni mharibifu. Bwana asifiwe sana. Ni mharibifu. Ni mharibifu. Lazima ukae vizuri na Mungu. Na upaswi kuwa na moyo mwepesi kwamba mbona huyu amepata, mbona huyu anaolewa, mbona ukishaanza kuona tu mbona mimi, mbona mimi, tayari shetani anasema mlango huo na utumia huo mlango kukuharibu. Yaani uwe na moyo thabiti kwamba hata kama wataolewa wote mimi nitakuwa wa mwisho. Safi. Mimi nimewahi kabla ya kumjua Yesu nilikuwa nacheza ile michezo. Unajua ile michezo ya upato. Naweka majina mpo 20 sijui. Alafu siku ya mwisho hela yenyewe inatoka 20,000. Sasa wengi walikuwa wanagombea mimi wa kwanza, mimi wa kwanza, kosa wa kwanza wa pili. Mimi nawaambia mimi wa mwisho. Kila tukicheza mimi nataka niwe wa mwisho ili nikichukua nina hiari yangu kuendelea au kumaliza hapo hapo nisicheze tena. Sasa mimi niweke wa mwisho kabisa. Acha wachukue wengine wote, mimi nitakuwa wa mwisho. Kwa hiyo nikichukua najisikilizia, naweza kuendelea au niachane nao. Sasa hiyo ndio ujasiri kwamba hata kama unasikia wewe kaolewa, ukianza tu kuona sasa mimi hapa alafu shetani anakushuhudia, unaona sasa kanisa nzima wanakuona wewe, yani wewe ndio bado. Wakati wako na wengine tu wewe, shetani anakuambia unaona ndio wewe bado. Alafu anakuletea lile jamaa. Na unajua kanuni za Samueli, ukijulikana tu anakuletea ile jamaa. Linakuja na sera hiyo hiyo kwamba yani mimi niko tayari hata kesho. Twende kwa mchungaji wako hata kesho. Ukiona anasema hata kesho, haui kweli. Hiyo kesho anambia yani una dharura kidogo, natoka kidogo, hatuwezi tukapanga wiki ijayo. Anajua hapa katikati nitacheza dana dana hapa, ataingia tu kwenye 18 damu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lingine nalo lijitu lizima tu tumelikurupusha hapa. Saizi lina posti mapicha liko beach, liko wapi? Naona kenge huyu. Kwa tunasali naye lakini ni mamba, msafara wa mamba na kenge alikuwemo. Wewe umefukuzwa na watu wa Mungu, unatakiwa ujutie. Kwamba mimi ninatengwa na watu wa Mungu, mbinguni itakuwaje? Kwa sababu kutengwa na watu wa Mungu ni umetengwa na mbingu. Na kwanza unaenda kwenye beach unajipiga mapicha wewe unapost kwamba muone huko. Uhuru wa manyani, sawa uhuru wa manyani. Lakini Biblia inasemaje? Washerati hakika hawatauona, hawataulisi ufalme wa Mungu na Kristo wake. Yaani ufalme ambao Mungu ameuandaa pamoja na Yesu Kristo hawatauona.
Wewe unafurahia, yaani umetengwa na watu wa Mungu unafurahia, unapata ujasiri mpaka kujipiga picha, niko beach, una post. Kwa sababu hawajui wanachokifanya. Haleluya kanisa. Silaha namba 2 nimesema ni dhambi ya uchafu. Sema dhambi ya uchafu. Sema dhambi ya uchafu ni silaha anayetumia shetani kuharibu mahusiano yako na Mungu. Simama kwa miguu.